Yes, karibu sana mtazamaji wa Cawabe Media, tuendelee kuzichakata taarifa za kimichezo ambazo zinaendelea kuchukua nafasi kwa hivi sasa. Wekundu wa Msimbazi Simba mambo yakiwa yanaendelea vizuri kabisa baada ya Pantev kukinoa kikosi kama baada ya Pantev kutua katika kikosi cha Simba, hali inaendelea, inasemekana mambo ni safi kabisa, mambo ni mazuri kabisa. Mimi naitwa Ernest Singano, nipo na Octavian Simba, miongoni mwa washabiki ambao wanafanya vizuri kwa hivi sasa. Bana Octavian, upo vizuri?
Niko vizuri kaka, Mungu ni mwema.
Mambo yanasonga,
Mambo yanasonga kama unavyoona. Ya wana Simba tuna furaha, tuna amani, maisha yanaenda.
Mzee wa matatu baada ya kutua Msimbazi. Inasemekana mambo yanaendelea vizuri huko Unyamani.
Naona watu tatu zinawachanganya. Mtu anaishi apendavyo. Kuna kocha yupo Bongo hajanuna lakini kanuna muda wote. Lakini mzee wa matatu namuona kaja na tabasamu na tuna imani ile tabasamu litaendelea kuwepo na kuwepo. Yeah.
Bila shaka msimu huu wana Simba mnategemea mambo mazuri sana baada ya kutoa Pantev, lakini pia mmemwangalia kwenye mechi dhidi ya Gaborone United, mmetumai kwamba ni kocha mzuri, kwa hiyo mna matumaini makubwa sana kutoka kwake.
Ya, ni meneja mkuu ambaye ana viwango na vigezo vyote, ana mbinu. Kwa hiyo wana Simba tule mtoli nyama tutazikuta chini. Naiona Simba bora ikienda kutokea. Kama Simba ya Matola imekuwa vile, tusubiri Simba ya Matatu nayo itakuwaje? Itakuwa bora zaidi.
Miongoni mwa vitu ambavyo watu wanazungumza ni pamoja na kikosi cha Simba. Ahmed ameibuka na kuzungumza kwamba mambo mengi yanahitajika kubadilika kwenye kikosi cha Simba, lakini anasema Pantev baada ya kutoa kikosini tu kikosi chenyewe kimeshabadilika. Yaani yeye hajaanza kazi lakini hali ya hewa imebadilika. Kauli ya Ahmed hiyo.
Ya, unajua siku zote watu huwa tunashindwa kuelewa kitu kimoja. Anavyotokea kaja kocha mpya, hata yule mchezaji ambaye alikuwa hajitumi lazima ajitume na lazima aonyeshe alichonacho. Kwa hiyo lazima tuone Simba ikibadilika, kwa sababu kila mchezaji anahitaji kupata nafasi ya kikosi cha kwanza, kila mchezaji anahitaji kumuonyesha kocha kile alichonacho. Kwa hiyo tuione Simba ambayo itakuwa na wachezaji wapambanaji zaidi kuliko hata Simba ambayo imepita, kwa sababu wachezaji walikuwa wameshajua tu kwamba chaguo la kwanza la kocha ni mtu fulani, hata nifanyeje siwezi kumtoa mtu fulani. Lakini sasa hivi kila mchezaji atakuwa anapambana kwa ajili ya kumuonyesha kocha kipi kilimfanya Simba wakamwamini mpaka wakamsajili. Yeah.
Young Africans kule taarifa zinaeleza kwamba licha ya Romain Folz kurudi Tanzania, lakini Young Africans wapo kwenye mchakato wa kupata kocha mwingine. Hili vurugu ambalo linaendelea kwa upande wa Young Africans, natumai kwamba wahenga wanasema vita vya panzi furaha kwa kunguru. Unaweza ukawa ni mwaka wenu wa kujidai kawa na Simba, kwa sababu kelele upande wa pili zinaendelea kuhusiana na kocha wao.
Kelele zetu sisi tuwaambie tu ikiwezekana wazidishe na ikiwezekana wangatane mpaka masikio. Yeah, kwa sababu wamezoea kupita njia za shortcut. Ikishatokea wamekosa ushindi tayari mla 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 inakuwa nyingi. Kwa hiyo tuwaambie tu ikiwezekana wangatane masikio na sio kuacha wake tu mpaka makocha wataacha sana.
Kelele za wanachama wa Yanga ni kutaka Romain Folz kuto kuendelea na kikosi cha Yanga. Unaungana na mashabiki wa Yanga wewe binafsi kama Octavian Simba?
Siwezi kuungana naye kwa sababu mimi mtu wa mpira. Kocha hawezi kupoteza mechi moja tena kwa sare ukaona kocha hafai. Kama kocha alikuwa anashinda mechi zote ulizocheza, si ndio walioshangilia baada ya kumfunga Simba? Ndio maana tunawaambia siku zote timu yao ni oya oya, msaidie msaidie. Ikishatokea wamekosa msaidie msaidie, ndio hizo kelele unazozisikia. Kiuhalisia hawana kikosi ambacho wanaweza kumlaumu kocha kwamba sio mzuri. Timu yao ni unga maji unga maji, yani tia maji tia maji. Kwa hiyo tuwaambie tu hiyo ula ula inatembea sana mpaka msimu unaisha. Uwanjani watakuwa wamebaki wanaenda watu watano.
Wanasema licha ya wao kuwa na kikosi kibovu msimu huu lakini bado wataendelea kuwa mabingwa sababu kuna mtu ndani ya Simba wanatoa taarifa pale wanazipata wao. Hiyo kauli ya Ali Shabani Kamwe
Inaweza ikawa, lakini tuwaambie, tuhakikishie Simba ya msimu huu tunafanya mambo yetu kimya kimya. Hata huyo ambaye anawapa taarifa tuwaambie tu punde si punde tunaenda kumuumbua.
Kuna jitihada zinaendelea.
Wana Simba huwa hatufanyi vitu kwa mihemko. Ndio maana unaona wana Simba ndio mashabiki pekee ndani ya misimu minne Simba hajabeba taji hata moja, lakini wana Simba ndio watu wa kwanza kwenda kuchukua jezi zote tatu tunavaa, na wana Simba ndio mashabiki pekee ambao tuna furaha na amani Ndani ya nchi ya Tanzania, na wana Simba ndo tunajaza uwanja popote ilipo Simba yetu, kwa sababu sisi wana Simba ni watu wa mpira na sio watu wa maneno. Unajua siku zote unaambiwa ukikipenda unachokipenda huwezi kukichukia milele. Kwa hiyo wana Simba sisi ni watu wa football. Hata Simba ifanye vibaya vipi, bado tupo na Simba yetu, kwa sababu nembo hii ya Simba Sports tunaiheshimu, tunailinda kwa nguvu zote na tunaipenda. Tuwaambie tu hata wafanyeje, Simba milele, wana Simba hatuwezi kuhama.
Mnaamini wewe mtu yupo ambaye inaonekana Young Africans hivi sasa inafanya vizuri, huenda tukaamini kuna hao majasusi ambao wanazitoa taarifa?
Tunaamini hao watu wapo, hao watu wapo ndani ya Simba na baadhi tumeshaanza kuwatoa taratibu, kanuni zinaendelea kufanya kazi, na hao waliosalia punde si punde mtawaona wakikaa pembeni na Simba itazidi kuwa bora. Na tuwatahadharishe tu hawa ambao wanatoa taarifa za Simba Sports, itafikia stage kwenye vikao vya Simba Sports watakuwa hawaingii pamoja na nyadhifa zao kubwa ndani ya Simba Sports.
Naamini ni wa viongozi wakubwa tu
Wakubwa tu ambao tumewapa dhamana ya kuiongoza Simba Sports, lakini hawa ndio wamekuwa wasaliti wakubwa. Kwa hiyo tuwaambie tu wana Simba, hatunaga ngendembwe za kupiga kelele kelele sana, huwa tunafanya vitendo. Ikifikia muda basi tutaonyesha kwamba wana Simba huwa hatunaga mambo mengi zaidi ya vitendo. Tutawajibu kwa vitendo na kuwajibu kwa vitendo. Simba Sports inaenda kufanya vizuri na wao wakiwepo na taarifa zao zikiwepo, lakini Simba Sports ya msimu huu tuwaambie tu, hata waamue wamwage ugali, Simba Sports inasonga mbele.
Taarifa zinaeleza baada ya kuondoka uwanja wa Benjamin Mkapa, mmetafuta pa kwenda na kutafuta pa kwenda mmetua jeshini Meja Jenerali Isamuhyo. Wewe kama mwana Simba unafikiri ni sahihi kwa Simba kwanza kuchagua uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo?
Kwanza niwapongeze viongozi wa Simba ambao wameweza kuliona hilo, kwa sababu siku zote unaambiwa ukiona kuna kidudu mtu ambaye kila unapoenda anakufuata, jua kuna madhaifu yako anayajua, ndio maana anakufuata. Kwa hiyo tumewaomba watufuate mpaka jeshini. Jeshini taratibu zake zinaeleweka kaka. Uwanja unalindwa na jeshi siku zote, uwanja upo chini ya jeshi. Kama wameshazoea njia zao za shortcut, jeshini hamna kudungana sindano, kwa sababu taratibu za kijeshi kama haupo timamu inatakiwa ukae pembeni. Taratibu hizo ndio tunaenda kuzitumia wana Simba, tunaenda kufanya ubaya ubwela. Niwapongeze sana viongozi wangu wa Simba Sports kwa kuliona leo na kuchagua uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo ambao ndio uwanja ambao upo karibu na maskani yetu, kwa sababu matajiri tunakaa Mbweni. Matajiri tunakaa Mbweni, na ndio maana tumeamua kuchukua uwanja wa Mbweni ili tunapotoka nyumbani kwenda uwanjani tusichoke, kwa sababu huwezi kuwa tajiri unatoka Mbagala unaenda kufanya kazi Mbweni, swala gumu sana.
Kwako binafsi, hii issue ya uwanja inamuumiza kiasi gani? Mara leo Meja Jenerali, mara leo upo KMC, mnakuwa mnahamahama viwanja. Klabu kubwa kama ya Simba, sifa hii ni sifa ya aina gani?
Sifa hii si sifa nzuri sana, kwa sababu ilitakiwa Simba kama Simba tuwe na uwanja wetu wa nyumbani ambao kwenye mechi ndogo kama hizi tungekuwa tunachezea. Lakini najua ni taratibu za nchi yetu, yani tusiongelee sana, kwa sababu mimi najua Simba kama Simba, Simba kwa mashabiki wake walionao Simba hatuwezi kukosa uwanja. Ila kulingana na taratibu na kanuni za nchi yetu, Simba Sports hawawezi kuruhusiwa kuwa na uwanja kwa sababu Benjamin Mkapa ipo kwa ajili ya Simba Sports, na tukijenga uwanja Simba Sports kama Simba Sports, maana kwamba serikali kuna sehemu itapoteza mapato kwa ajili ya Simba Sports. Ndio maana mpaka leo unaona Simba Sports imeepukana na zile gharama za kukodi uwanja, ile milioni 5 laki 5 za uwanja huioni sasa hivi ikitoka ndani ya Simba Sports, kwa sababu Simba Sports tuna uwanja wetu wa mazoezi na huo ndio tunautumia hata kwenye mechi baadhi za kirafiki. Kwa hiyo hii itaendelea kuwepo kwa sababu serikali bado haijaamua Simba kuwa na uwanja. Hii klabu ni klabu kubwa Tanzania. Na unapoongelea football Tanzania, unaiongelea Simba Sports. Kwa Simba Sports endapo itamiliki uwanja, basi huwezi kuiona tena Simba Sports ndani ya Benjamin Mkapa, maana kwamba serikali itapoteza mapato. Kwa hiyo Simba Sports tutaendelea kutumia viwanja hivi hivi, lakini kwa sasa hivi naona tukienda kudumu kwenye uwanja wa Jenerali Meja Jenerali Isamuhyo, kwa sababu ndio uwanja unaenda kutupa ubingwa msimu huu.
Yanga na Simba shida ni serikali.
Sitaki kuongelea nyuma mwiko, naiongelea Simba yangu.
Wote hizi timu ni kubwa lakini hazina uwanja, sababu wote mlikuwa mnatumia uwanja wa Benjamin Mkapa msimu huu 2025. Mechi dhidi ya Pamba Yanga amecheza Benjamin Mkapa, mechi dhidi ya Fountain Simba amecheza Benjamin Mkapa, dhidi ya Namungo, lakini wote mmetimuliwa pale. Ni maana nikasema Simba na Yanga shida ni Benjamin Mkapa.
Siwezi kusema tumetimuliwa kwa sababu mimi Octavian Simba niliyajua hayo mapema. Na nikiwa kwenye stawi yangu la Simba Fans Wekundu wa Vingunguti niliwahi kuongea siku moja. Nikasema hizi mechi za mwanzo tutacheza Benjamin Mkapa, lakini hatuwezi kucheza Benjamin Mkapa ligi mpaka iishe. Kwa sababu gani? Uwanja wa Benjamin Mkapa ni uwanja ambao unatarajia kuhosti mashindano makubwa. Hauwezi kutumika kizembe kama hivyo kwenye mechi ndogo ndogo. Kwa hiyo tuliyajua hayo, ilikuwa ni mechi za mwanzo, watu walikuwa na blind tu uwanja kwa sababu uwanja ulikuwa na siku kadhaa hujachezwa mechi. Tumeblandi, tumerudi viwanja vyetu vya Malongo kuinuka, na huko ndo tunataka wakaone kabisa kwamba makocha wao wanafaa au hawafai, kwa sababu viwanja hivyo ni viwanja ambao ukipiga mpaka kwa golikipa. Kwa hiyo tuwaambie tu msimu huu ula ula watakulana sana. Yeah.
Bwana Octavian, malizia na neno lolote kwa wana Simba ambao wanakutazama hivi sasa.
Wana Simba ambao wananitazama, niwaambie tuipende timu yetu, tupende bidhaa ambazo zinazalisha na mdhamini wetu. Tusiwe watu ambao tupo tayari kwenda kununua bidhaa ambazo ni feki, ambazo zinakuwa hazijatolewa na mzabuni wetu. Hiyo tunakuwa tunaiumiza kilabu na sio mzabuni. Tutafanya wazabuni wasije ndani ya Simba Sports kwa sababu tunanunua bidhaa ambazo zimetolewa zinakuwa sio za Simba halali. Kwa hiyo niwaambie wana Simba, tuendelee kuisupport Simba, tuendelee kuipenda Simba, tuendelee kuwafichua wale wanaizofisha Simba kwa ajili ya Simba ya kesho iliyo bora zaidi.
Shukrani sana.
Asante.